Na unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA Swahili hapa Washington DC. Kenneth Bwire anatusomea habari mbalimbali kutoka kwingineko ulimwenguni.
Waziri Mkuu wa Canada amesema kwamba mgomo wa madereva wa magari ya kubeba mizigo ambao umesitisha shughuli za kawaida katika mji wa Ottawa ni lazima umalizike. Justin Trudeau amesema raia wa Canada wameshutushwa na kukasirishwa na tabia ya baadhi ya waandamanaji ambao wameharibu mali na kufanya ubaguzi wa rangi. Madereva wa magari ya kubeba mizigo wamekuwa wakiandamana kupinga kanuni za chanjo dhidi ya virusi vya korona. Magari hayo yamesitisha usafiri katika mji wa Ottawa kwa muda wa wiki mbili sasa na kulazimu biashara kadhaa kufungwa. Hali ya dharura imetangazwa mjini humo. Maafisa wa usalama wametumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji katika mji mkuu wa Sudan, Khartoum, ambako maelfu ya waandamanaji wamejitokeza barabarani kupinga mapinduzi ya kijeshi ya mwezi Oktoba na kuiweka nchi hiyo katika mgogoro wa kisiasa. Waandamanaji, wengi wao wakiwa vijana na wanawake, wametembea barabarani katika mji mkuu wa Khartoum na miji mingine wakitaka uongozi wa kijeshi kuondoka madarakani. Wanaitaka serikali kamili inayoongozwa na raia kusimamia mchakato wa kuirejesha nchi hiyo katika mfumo wa kidemokrasia. Maafisa wa ngazi ya juu wa Israel na Palestina wamewasilisha mapendekezo ya kurejesha amani kati ya nchi hizo mbili za Mashariki ya Kati. Mpango huo unahusisha mapendekezo kadhaa yenye utata na haijabainika iwapo unaungwa mkono na viongozi wa kila upande, lakini huenda ukasaidia kuanzisha mjadala kuhusiana na mzozo kati ya pande hizo mbili na utawasilishwa kwa afisa wa ngazi ya juu wa Marekani na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa wiki hii. Mpango huo unataka kuwepo taifa huru la Palestina katika sehemu kubwa Ukingo wa Magharibi, Gaza na Jerusalem Mashariki, maeneo ambayo Israeli ilichukua udhibiti wakati wa vita vya Mashariki ya Kati mwaka 1967. Israel na Palestina zitakuwa na serikali tofauti, lakini zitasimamia usalama wa ngazi ya juu, miundombinu na mambo mengine yanayohusu watu wa mataifa hayo mawili. Mpango huo utaruhusu karibu walowezi wa Kiyahudi 500,000 walio katika Ukingo wa Magharibi kusalia sehemu hiyo, wengi wao wakiwa karibu na mpaka wa Israel. Na rais wa Misri amefanya mazungumzo na mwenzake wa Djibouti mjini Cairo, ambapo ameangazia utata unaozunguka bwawa la kuzalisha umeme la Ethiopia kwenye tawi kuu la mto Nile. Misri inashikilia kwamba bwawa hilo ni tishio kwa hali yake ya baadaye ya kilimo. Rais wa Djibouti Ismail Omar Guelleh amesema kwamba wamezungumzia namna ya kuimarisha uhusiano kati ya Misri na Djibouti katika sekta zote. Kiongozi wa Misri amesisitiza shinikizo la serikali yake kutaka kuwepo makubaliano ya kisheria kuhusu kujazwa maji kwa bwawa la Ethiopia ambalo ujenzi wake umegharimu kiasi cha dola bilioni 4.6. Ziara ya Guelleh mjini Cairo imejiri miezi 8 baada ya rais wa Misri Abdel Fattah al-Sisi kuitembelea nchi hiyo ya pembe ya Africa.